Nyakati ngumu zenye jangwa la maumivu na dhiki, zenye maswali mengi bila majibu, ni nini hatima ya yote? Bwana anasema kwa sauti kuu iliyojawa nguvu na mamlaka, yote yatosha kuishi jangwani. Puliza tarumbeta, piga panda ya Injili, waeleze Bwana yu aja, wamwandame Mwokozi ili wawekwe huru, wasiishi tena dhambini. Kwa muda mrefu umeteseka, umehangaika na ya ulimwengu. Mungu mwenye rehema akutafuta ili ukapate pumziko. Dunia na mambo yake yapita, amua kumfuata Mwokozi Yesu, yatosha kuishi dhambini. Puliza tarumbeta, piga panda ya Injili, waeleze Bwana yu aja, wamwandame Mwokozi ili wawekwe huru, wasiishi tena dhambini. Puliza tarumbeta, piga panda ya Injili, waeleze Bwana yu aja, wamwandame Mwokozi ili wawekwe huru. Inatosha sasa jangwani.
Asante sana Mama Orio kwa kutupatia dozi nzuri makini kabisa jioni ya leo. Tunaendelea kuwashukuru pia wale wanaotufuatilia kupitia nambari yetu 0752752064. Tunawashukuru wanafunzi wa diplomatiki kutoka kule Usagara Mwanza, Mungu awabariki sana. Tunaendelea kuwashukuru pia Atape NGBF pamoja na watu wa Tausi ambao wanazifanya hatua zetu kuwa njema kabisa. Na ni kuambie tu kwamba kuna ofisi za Hope Channel Tanzania nje tu ya kanisa hili. Hivyo ukiwa unatamani kufahamu chochote basi fika katika banda lile, utahudumiwa katika ofisi hiyo vyema kabisa. Una swali utauliza, utapata majibu yote kabisa.
Ni kweli Sifa. Leo ninatamani tuzungumze mambo kadhaa ambayo haya utayafahamu mengi kuhusu jangwa. Tunao marafiki ambao hawa wao kupitia jangwa lao, Sifa, walitumia hilo jangwa kwa ajili ya kilimo, na nakumbuka kuna wasafiri wengine walisafiri jangwani kwa kutumia ngamia zao. Na ajabu zaidi, miaka hiyo 1000 iliyopita walikuwa ni wakulima wazuri wa mahindi, mpunga, lakini pia na tende. Na walifanikiwa kujenga mnara ambao ulikuwa na urefu wa mita 829. Hebu fikiria, mpanda ngamia, muwindaji wa jangwani alitumia usafiri huo na kujenga mnara. Ulionekanaje Sifa kwa miaka hiyo? Na ajabu ni kwamba kwa wale waliokuwa wakisafiri wakiona mnara huo walifikiria nini kabla ya miaka hiyo? Lakini leo wanatumia Land Cruiser kupita katika jangwa hilo, Sifa.
Tunayo mashine hapa ambayo itapima kipimo cha mwisho kabisa ambacho hiki kitatupeleka kupata dozi ambayo itatolewa na Mungu kupitia mtumishi wake ambaye amekuwa akimtumia Kwa wakati wote. Leo ni siku ya 12, amekuwa akihakikisha kwamba watu wanapata dozi njema kabisa na wanamfahamu na kumkiri Yesu. Naamini kabisa kupitia kipimo hiki kikubwa cha mwisho ambacho tunakipima hapa kitakupa nafasi ya kuona namna gani ambavyo ni dozi gani leo watu wanaweza wakatumia kuhakikisha kwamba wanapata hasa kile ambacho ni tamanio la watu kutoka jangwani. Nafahamu daktari uko makini kabisa na tayari tunaweza kupata majibu kwamba ni dozi ipi ambayo unaona inaendana na kile ambacho umekugundua katika vipimo vyako.
Sifa, ukweli ni kwamba kwa vipimo ambavyo tumevipata na majibu haya ambayo yanaonyesha hapo baadaye tutakwenda kuiandika vizuri. Lakini ninatamani kwa wakati huu tumwache mchungaji Mwakalonge aje atupe dozi ya hiki. Nimegundua kuwa waumini wetu wana changamoto moja kubwa, lakini hukumu ya ugonjwa huu ninadhani mchungaji Mwakalonge ana majibu nayo.
Na mahakama ya Jangwani itaamua hili.
Hakika, na imetosha kukaa jangwani.
Tumesikia mbiu, Yesu okoa, utangazeni kote, Yesu okoa, tiini amri hiyo, nchini, baharini, enezeni mbiu hii, Yesu okoa. Upepo utangaze, Yesu okoa, mataifa yashangaa, Yesu okoa, milimani bondeni, sauti isikike ya wimbo wa washindi, Yesu okoa.
Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Tukiwa tumeendelea kusimama, Kahama Net Event. Kahama Net Event. Tunawaalika hata tulioko vituoni tusimame kwa heshima mbele za Mungu, kwa sababu leo tuliitangaza kama siku maalum sana ya maombi, na tumemlilia Mungu kutokea asubuhi. Tumekuwa na nyakati mbalimbali za maombi. Asanteni sana wote ambao mmetuma mambo ya kuombea. Bwana awabariki. Tunaamini kabisa Mungu amesikia. Tulikuwa na kamati ya maombi ambayo iliratibu maombi yote mliyoyaleta, na tunaenda kuhitimisha siku hii ya maombi Kwa kufanya maombi maalum jioni hii kabla hatujaanza somo. Kitabu cha Zaburi ile ya 84. Zaburi ile ya 84 ina maneno ya faraja sana, mstari wa 11. Tunapoenda kuomba, tafakari maneno haya ya Zaburi ya 84 mstari wa 11. Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana ni jua, Bwana ni ngao. Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu. Hata tunyima vyema. Yeye ni Baba mkarimu. Tunapoenda kuhitimisha maombi tuliyomlilia leo, watumishi wa Mungu hapa mbele watatuwakilisha tukiwa tumesimama. Watakapokuwa wakiomba, endelea kunong'ona kimoyomoyo ule mzigo ambao unao, ili Bwana aunganishe maombi yao pamoja na maombi yetu jioni ya leo. Watumishi wa Mungu, karibuni.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu unayeishi mahali palipoinuliwa sana, jina lako litukuzwe.
Amen.
Tukiwa tunatambua ya kwamba ni wewe tu unapaswa kuabudiwa mbinguni na duniani. Ndiyo maana wana wako na binti zako tumekuja kukuabudu jioni ya leo. Pokea sifa, heshima na utukufu.
Amen.
Siku ya leo tumekuja tukimimina mioyo yetu kwako, tukiomba msamaha wa dhambi, makosa na maovu. Mungu wetu, tunaomba utusikie.
Amen.
Lakini tumeleta mahitaji yetu mbalimbali tangu asubuhi, tukiombea wahudumu wetu, tukiombea vituo vyetu, tukiombea mitambo yote, lakini tukiombea wachungaji wote wa madhehebu mbalimbali ambao wamejitoa kwako kikamilifu kupokea vituo, iwe ni sehemu mojawapo neno lako litakapokuwa likitolewa na watu wako wakakupokea na kukusikia. Na hivyo wachungaji hao tunaweka mikononi mwako, uwabariki zaidi ya kawaida. Tumeombea watu wako waliojitoa kwa ajili ya ubatizo, endelea kuwaimarisha. Na zaidi ya yote tunaombea mahudhurio na mambo mengine ambayo hatukuyataja, tunayambatanisha pamoja na haya, ukatutendee kadri ya utukufu wako na ratiba yako kwetu, kwani tunaomba na kuamini katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Amen.
Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa sababu ya ahadi zako ni za kweli, jina lako litukuzwe. Umeahidi ya kwamba kabla ya kufungwa mlango wa rehema, Injili itahubiriwa pande nne za dunia na unabii unatimia, jina lako litukuzwe. Kazi uliotupatia sasa kabla mlango wa rehema hujafungwa, kuwaita wapendwa wenzetu waingie katika zizi lako, kwa sababu umeamua kututumia kama chombo. Baba, siku ya leo tuliamua kukata rufaa kwako ya kwamba kazi yetu sisi ni kufanya, mwenye kazi upo, na kwa sababu tumekata rufaa kuleta kwako, tunaomba Yesu utende muujiza, watu wako wapate kuokolewa.
Kweli.
Maombi yaliyoombwa na watumishi wako kwa siku ya leo pande nne za dunia yanatosha kufika kwenye kiti cha enzi. Mungu uliye mwaminifu, tunaleta wagonjwa walioleta maombi yao siku ya leo wakiwa na changamoto za magonjwa, changamoto za vilio, changamoto ya misiba. Dunia imejaa uozo, amani imekosekana kwa matajiri na kwa masikini, kwa wasomi na wasiosoma. Baba uliye mkuu wa amani, leta amani ndani ya mioyo yetu.
Amen.
Amani itakuja kupitia neno lako likipokelewa. Hata jioni ya leo mtumishi wako Mwinjilisti Mwakalonge anapojiandaa kuleta neno la uzima kwa dunia hii, leta matumaini kwa watu wako waliokata tamaa, leta matumaini kwa watu waliovunjika mioyo.
Amen.
Lakini vituo mbalimbali vikiwa kule, leta amani na utulivu, neno lako liendelee kuhubiriwa.
Amen.
Kwa kufanya hivyo, Hatutasahau kuiombea serikali yetu ya Tanzania.
Amen.
Mheshimiwa mama yetu Suluhu anapoendelea kuipatia amani taifa hili, nasi watumishi wako wainjilisti tunahubiri neno, acha neno lako lipenye, watu wako wapate kuokolewa. Lakini muujiza mkubwa tunaoomba ni kwamba kanisa lako katika saa ya mwisho lipatie kipawa na uwezo wa Roho Mtakatifu, magonjwa apate kuponywa, watu wapate kuokolewa, ndoa ziwe na amani, uchumi wa watu uponywe.
Amen.
Kwa kufanya hivyo, ujapo mara ya pili Yesu, tukaribishe katika ufalme wako. Ndivyo tunavyoomba kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen.
Amen. Twaweza kuketi. Tunawakaribisheni sana katika vipindi vya jioni ya leo, na tunakupongeza wewe ambaye jioni ya leo umechagua kuungana nasi. Tumefarijika kwamba mumefaulu kwa siku nyingine tena kuungana nasi katika vipindi vya jioni hii. Wote ambao kwa neema ya Mungu mmefaulu kuja hapa kanisa la Nyahanga, Bwana awabariki sana. Kila anayefuatilia kwenye vituo vyetu, Bwana awabariki. Mjitambue kuwa mmetambulika na Mungu anawapenda. Tunakaribisha vituo ambavyo vingine ndio vimeanza tu vipya, kituo kipya cha kule Leganga Usariva, kwa studio ya Mwalimu Lazaro. Tumefurahi kwamba umefaulu kujiunga nasi. Ndugu zetu kutoka DRC Congo, karibuni, tumefurahi mmeungana nasi. Kituo cha Nyangokolwa mkoani Simiyu, hongereni, tayari watu 14 wamebatizwa Nyangokolwa. Bwana awabariki sana. Mtaa wa Shinyanga, kituo cha Gagi, viwanja vya Mwadui, karibuni, tumefurahi mko nasi. Kituo cha Mgambazi, mtaa wa Kapalamsenga, Kigoma, karibuni sana jioni ya leo kuungana na sisi. Kituo cha Meriwa, Meriwa stand ya daladala ambayo inasimamiwa na kanisa la Ipagala kule Dodoma. Tumefurahi kusikia visa vyenu vya mambo makuu Mungu anaowafanyia. Karibuni sana sana jioni hii ya leo. Kilomita nyingi kabisa kusini mwa Tanzania kuna kituo cha kanisa la Mkasale Tunduru, Tunduru mbali kabisa. Tumefurahi kusikia mko hapo, tumefarijika kwa ukarimu wa ndugu Isa Chaitupu, Isa Chaitupu ambaye ametoa eneo lake liwe kituo. Mungu awabariki. Neno la Mungu linazidi kuendelea kutangazwa, watu wa Mungu wanazidi kuokolewa. Na jioni ya leo tumetamani tutambue vituo vyetu vyote kwa namna ya pekee. Kama kwenye kituo chako una simu janja, sasa hivi katika screen unaonyeshwa vitu wanavyoviita kwa Waingereza QR code. QR code, kuna kodi iko hapo, ipige picha hiyo code. Kuna majaribio tunataka kuyafanya, bila shaka yatafanya kazi, na ukiipiga picha ukaiskani hiyo code, bila shaka tutaona jina la kituo chako hapa kwenye screen. Hebu jaribu kwenye kituo chako, tunatamani tujue kama ni nani tulionao. Hatuwezi kuyatangaza majina yote, lakini tunasubiri wale wenye simu janja. Hebu jaribu kuipiga hiyo picha, naiona iko hapa kwenye kituo changu hapa Nyahanga, na hata hapa Nyahanga nadhani mnaruhusiwa na nyie kuipiga hiyo QR code na kwenye vituo vingine. Hebu tuone hii teknolojia kama itafanikiwa. Tunasubiri hayo majina ya hivyo vituo yatokee kwenye screen. Mafundi mitambo najua wanajitahidi, wanahangaika huko. Tumesema tulifanyia hilo jaribio tuone kama litatuletea matokeo. Yameanza kutoka. Yes, tunaona yameanza kutoka majina pale, na ukifika kwenye hiyo Andika jina lako, usipige tu picha, itakuletea eneo uandike jina. Naona tayari vituo hivyo vyote vinakuja kwenye screen. Vituo hivyo vyote jamani, mnasemaje kwa majina hayo? Vyote vituo hivyo vinavyotokea kwenye screen vinaonyesha Ngome SDA, Tukasa, Technical, kuna kituo kinaitwa Mkimbizi, Nyumbani Kariakoo, Twiza Secondary School, Iringo. Teknolojia ya ajabu jamani, Wananyahanga, hebu tuwapungie hao wote mkono, tuwakaribishe vituo vyote. Karibuni, karibuni, karibuni. Asanteni wataalamu wetu wa teknolojia, tumeona nani ambao tuko nao katika familia hii ya Mungu, tukiunganika kujifunza kwa pamoja neno la Mungu na vinazidi kuonekana hapo. Karibuni wote, tusingeliweza kuvisoma, ni mamia ya vituo ambavyo tusingeweza kuvisoma, ni vingi, lakini wote mnakaribishwa. Kama tulivyotangaza jana, tuna simu kwa ajili ya kuleta maswali. Tumepokea maswali yenu na jitihada zinafanyika kuhakikisha yanajibiwa. Wengine mtajibiwa moja kwa moja, maswali mengine tutayajibu hapa mbele. Kwa hivyo chukua namba hiyo ya simu iko kwenye screen, 0677090741, au kwenye hiyo email address tuambie@ntukadventist.org. Basi tumia hivyo vifaa viwili kuwasiliana nasi na Mungu ambaye ni mjuzi wa yote na mweza yote, atajibu maswali yetu. Wapendwa, jioni ya leo tuna somo zuri sana. Safari yetu inazidi kuwa tamu na tamu na tamu, japo ndege hii ya Kahama Net Event imeanza kutua, imeenda mpaka kileleni, sasa inaanza kutua, na bado Mungu wetu ana zawadi, ana mafunuo ya kampeni yake kabambe ya kututoa jangwani. Na kichwa cha somo la leo kinasema mahakama jangwani. Mahakama jangwani. Jana tuliona picha nzuri ya patakatifu. Tuliona hekalu takatifu ambalo Mungu aliwaambia wana wa Israeli walijenge wakiwa jangwani. Na hapa ndipo mchakato wa msamaha wa dhambi ulikuwa ukifanyika. Katika hekalu hili, hema hili takatifu, palionekana gharama ya dhambi, kwamba dhambi ina bei gani. Kila mdhambi akitenda dhambi alikuwa anakuja na kondoo. Imagine kondoo leo ungetakiwa kutoa wangapi? Mwezi huu ungetakiwa kutoa wangapi? Hema lilikuwa linaonyesha jinsi dhambi ilivyo na gharama kubwa, lakini hema pia lilikuwa linaonyesha mpango mtakatifu wa Mungu wa namna ya kushughulika na dhambi na kuiondoa. Lakini kitu kikubwa mno katika hema hili ilikuwa ni linaonyesha haki ya Mungu, jinsi Mungu alivyo na haki, jinsi anavyoshughulika na wanaomkosea. Unajua, moja ya mambo magumu sana yanayohitaji subira kubwa na ukubwa wa moyo ni jinsi unavyoitikia unapochokozwa na mtu mwenye nguvu ndogo kukuzidi. Unapokuwa mkubwa na mamisuli, alafu anayekuchokoza ni kadogo, alafu kanakwambia njoo unipige uone, njoo unipige uone. Kuna kale kamsemo kanakosema ukinipiga umenionea, ukiniacha umeniogopa. Kama kuna dilema kubwa ni kushughulika na kabwana mdogo kadogo ambako kanakwambia njoo uone. Tatizo la kuonea, tatizo la kupendelea liko kwenye kiini cha utoaji wa haki na limewashinda wengi sana. Wengi wamepindisha haki ili kumpa nafuu mtu ambaye ni wa karibu naye. Wengi wameamua kumuumiza mtu ambaye wanataka kumlipiza kisasi. Ngumu mno kutenda haki. Wengi wengi wakikosewa hupatwa na hasira, hupatwa na jaziba ambavyo vinawafanya kufanya maamuzi sahihi. Akikutana na ambaye ni mdogo kumzidi, anatumia nguvu zake nyingi na jaziba kummaliza. Kisa kilisimuliwa cha binti mdogo ambaye alikwaruza gari la baba yake. Kwaruza, kwaruza, kwaruza gari la baba yake, akalikwaruza. Baba yake akamkamata mtoto huyo akamwadhibu vikali, akamwadhibu vikali, akamchapa mikono mpaka mtoto akalegea, maana baba alikuwa na jaziba. Umeniingiza hasara kubwa. Anajua kwenda kulipaka tena lile rangi ni ngumu mno. Huyu mtoto ameniingiza hasara kubwa. Baada ya kuwa amemwadhibu mtoto na amemuumiza, akarudi kwenda kuangalia madhara ambayo gari lake limeyapata. Akashangaa kwamba kumbe mtoto alikuwa kwenye lile gari ameandika baba nakupenda. Amelichora maandishi. Ujuzi wake ule mdogo wa kujua kuandika, naye akajua ndicho kitu kizuri cha kumfurahisha baba. Kumbe alikuwa anachora maneno, baba yangu nakupenda. Mzazi huyu aliumia sana, moyo wake uliugua kwa sababu ya maumivu aliyomtengenezea mtoto. Laiti angelimsikiliza, huenda bado angelimwadhibu, lakini asingemuumiza hivyo. Baba akamkumbatia mtoto wake na kumuomba radhi. Japo kweli alikosea, lakini angelimsikiliza, huenda asingemwadhibu kiasi kile. Moja ya vitu vigumu duniani ni namna ya kutoa haki. Nilikuwa na mwanasheria mmoja akaniambia zipo kanuni za msingi za haki za asili, natural justice, mbili. Ya kwanza inasema mtu yoyote hawezi kuwa hakimu wa kesi yake mwenyewe. Lakini ya pili inasema mtu yoyote asihukumiwe bila kusikilizwa. Laiti yule baba angelimsikiliza huyu mtoto, huenda maamuzi yake yangelikuwa ni tofauti sana. Ndiyo maana Mungu wetu katika Mathayo 7 mstari wa kwanza anatuambia kwa dhati kabisa ya kwamba msihukumu, maana ni ngumu kwa sisi kutenda haki. Msihukumu, msije mkahukumiwa ninyi. Mungu wa mbinguni anajua udhaifu wetu, anajua. Ndiyo maana akatuambia katika masuala ya kuhukumu tumwachie yeye. Yeye ni hakimu, tena ni hakimu wa haki. Wapendwa, humu jangwani tumechanganyika. Tumechanganyika sana. Yaani tukikaa hapa tukaangaliana tulivyokaa, tulivyopendeza, na ukatakiwa kutoa hukumu kati ya sisi tulivyokaa, kati ya rafiki zetu hapo kwenye vituo mlivyokaa, ukatakiwa mwanadamu uamue kwamba kwenye hizi sura unazoziangalia nani ataenda mbinguni na nani haendi, makosa makubwa yatafanyika. Ndio maana Mungu anasema kazi ya kuhukumu haiwezekani ikafanyika na ninyi. Wengi tunaimba tuenenda Sayuni wakati hatuendi, na ni ngumu kujua. Wapendwa, mifumo yote ya haki asili yake ni Mungu, ni katika mkakati wa mbingu kuitoa haki. Ndiyo maana shetani bado anaishi mpaka leo. Ni katika mkakati wa Mungu kutoa haki. Ndiyo maana wewe na mimi bado tunaishi mpaka leo, kwa sababu Mungu wetu, Zaburi 7 mstari wa 11, Mungu wetu ni mwamuzi mwenye haki, hapendelei wala haonei, hana jazba. Mungu wetu Hakimbii haraka kwenda kufanya vitu, si mwepesi wa hasira, ni mwenye haki, ana utulivu. Kosa linapofanyika, mzigo wake ni kuhakikisha ametenda haki, hataki kuonea mtu. Viongozi waliokomaa huwa hawana jazba. Hata jambo baya kubwa lifanyike kwao, wana utulivu, hawapapaliki, hawakimbii huku na huku na kufanya maamuzi ambayo baadaye watakuja kuyajutia. Mungu wetu ni mhukumu mwenye haki. Kwa nini imelazimu kuwe na mahakama jangwani? Sababu ni moja. Jana tuliongea habari za upatanisho. Upatanisho umeshindikana kwa baadhi ya watu. Upatanisho jangwani umeshindikana, ndiyo maana inalazimu mahakama ije jangwani. Wako watu waliotumia uhuru wao kuchagua kukataa upatanisho. Hata deni lilipolipwa bado wakakataa upatanisho. Wakakataa. Sawa, deni limelipwa, sawa, ameomba msamaha, sawa, amerekebisha kila uharibifu aliofanya, lakini mimi sitaki upatanisho. Wapo ambao wamemkataa wakili Yesu Kristo. Wamekataa asiwatetee, wamekataa hata adhabu waliobeba kwa niaba yao, wamekataa na wameendelea mbele kuwaumiza wenzao. Unaposikia visa vya watu jangwani, anabaka binti mdogo wa miaka 5, na anapomaliza kumbaka anamuua. Jangwani humu kuna visa vya ajabu vya kusikitisha. Ukifungulia taarifa ya habari huna uhakika na kinachokuja kusimuliwa. Angalia yanayotokea kule Gaza. Watoto wadogo wanalipuliwa, picha za kutisha zinaonekana, makazi ya watu yanalipuliwa, mauaji, ukatili, kafara za watoto, wizi, uonevu yanaendelea kila mahali. Na Mungu anawaambia watoto wake kwenye Warumi 12:19, Mungu anawaambia watoto wake Warumi 12:19 kwamba wapenzi, msijilipize kisasi. Unapokasirika na unataka kujitetea, neno linasema shusha jaziba, usilipize kisasi, ipishe ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, nitalipa, nitalipa, asema Bwana. Acha kulipa kisasi, niachie. Lakini Mungu ni kama unachelewa, unatamani kuchukua amri mkononi. Mungu asema mimi ni Mungu, ni mhukumu mwenye haki, subiri. Ndiyo maana pana haja ya kuwa na mahakama jangwani. Mtunzi wa Zaburi anauliza, tutasubiri hadi lini? Zaburi ile ya 79 anauliza, tutasubiri hata lini? E Mungu, Zaburi 79, Zaburi namba 79 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. E Mungu, mataifa wameingia katika urithi wako, wamelinajisi hekalu lako takatifu, wamefanya Yerusalemu chungu chungu, wameziacha maiti za watumishi wako ziwe chakula cha ndege angani, na miili ya watauwa wako iwe chakula cha wanyama wa nchi. Wamemwaga damu yao kama maji pande zote za Yerusalemu, wala hapakuwa na mzishi. Tumekuwa lawama kwa jirani zetu, mzaa na dhihaka kwa wanaotuzunguka. E Bwana, hata lini? Hata lini utaona hasira milele? Wivu wako utawaka kama moto. Hata lini? Nina uhakika bila shaka wewe unayenisikia na kuelewa ujumbe huu kama mtu mzima, umewahi kujiuliza hata lini?
Umewahi kuonewa? Umewahi kusingiziwa? Taarifa zisizo za kweli kuhusu wewe zimewahi kusambazwa? Umewahi kutendewa mambo ya ajabu, moyoni ukauliza hata lini? Umewahi kugeukwa na wale ambao umewagharamikia? Umewahi kulaumiwa na wale ambao umeshughulika sana kuwainua? Hata lini? Wapendwa, Bwana amekusudia kuiondoa dhambi kabisa. Hataki kushughulika na tatizo la dhambi kwa kuifyeka juu juu. Amedhamiria kuiondoa dhambi mpaka kutoka kwenye mzizi. Amedhamiria kuiondoa kabisa. Na atakaposhughulika na kuiondoa hii dhambi, anataka asiwepo wa kulalamika. Watakatifu wake wameuawa, wafia dini wameliwa na simba, wamekatwa na misumeno, wabeba nuru wamedhalilishwa, wamechapwa. Yesu mwenyewe amesurubishwa uchi wa mnyama, lakini anasema subiri, haki lazima itendeke. Na leo anasema ameleta mahakama jangwani, na anataka aondoe kabisa dhambi, na atakapoiondoa isemwe kama ilivyoandikwa kwenye Ufunuo 16 mstari wa 7, Ufunuo 16 mstari wa 7, kwamba hatimaye atatenda haki mpaka dunia yote itasema ni za kweli na za haki hukumu zako. Hataki kuonea mtu, hataki kuonea mtu. Shetani hawezi kumlaumu Mungu tena. Amemsubiri, amemvumilia, amemsikiliza. Zile haki zote za msingi ambazo zinatakiwa zitolewe, natural justice, Mungu amezifanya zote. Na habari njema ni hii, Matendo ya Mitume sura ya 17. Hata lini? Jibu la kilio hicho limejibiwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 17 mstari wa 31. Hata lini? Jibu liko hapa. Kwa maana ameweka siku. Ameweka siku atakayowahukumu walimwengu kwa haki, kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Wasafiri wenzangu jangwani, habari njema ni hii: maonevu hayataendelea milele. Siku ya mahakama imewekwa na hakimu atakuja kuhukumu kwa haki. Kama umechoka kuisubiri haki yako, kama umechoka, leo tangazo limetolewa, ameweka siku kwenye kalenda yake, ameweka tayari tarehe ambayo atahukumu wenye dhambi. Hawataendelea tu hivi, waovu hawataruhusiwa kwenda tu bila kulipia uovu walioufanya. Waonevu hawataruhusiwa kwenda tu bila kulipia walioyafanya. Na wewe mtenda haki hautaenda tu bila kupata zawadi na pongezi kwa haki uliyoifanya. Mahakama inapokuja inamwadhibu mkosaji na inampa ujira yule ambaye yuko upande mzuri. Kumbuka, wote tutaenda mahakamani, wote. Kwenda mahakamani sio tatizo, wote tunaenda. Ukiitwa mahakamani nenda, maana kwenda sio tatizo. Wabaya kwa wema wote wanaenda. Swali sio umeendaje mahakamani, swali ni umetokaje. Kwamba hakimu sasa amesemaje? Na neno liko wazi, Mhubiri 3:17, Mhubiri 3:17, nikasema moyoni mwangu, Mungu atawahukumu wenye haki na wasio haki. Wote tutaenda mahakamani.
Ukiona mtu ameenda mahakamani sio lazima kuwa awe mkosaji. Na Wakorinto ile ya pili 5 mstari wa 10, kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu. Wote waliotenda haki wanakwenda, na waliotenda mabaya wanakwenda mahakamani. Wote tunaenda. Swali sio unaendaje mahakamani, swali ni unatokaje. Wapendwa, huku jangwani tumechanganyika. Ameweka siku, mahakama itaamua. Mahakama yenye haki itaamua. Watu wengi huwa wanasema, sawa Bwana, Mungu ndiye muamuzi. Kama ni mimi ndiye nimekosea, sawa, Mungu ndiye muamuzi. Tangazo la uamuzi wa Mungu limetolewa, ameweka siku. Na Biblia inatupa picha ya mahakama. Tena inatumia lugha ya kibinadamu kabisa, kwamba hiyo mahakama itakapofika, katika kitabu kile cha Danieli sura ya 7 mstari ule wa 10, inatumia lugha ya kibinadamu kabisa, lugha nzuri. Danieli 7 mstari wa 10. Hivi hii mahakama ya mbinguni ambayo imeletwa jangwani, hivi itaendeshaje shughuli zake? Mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake, maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Sikiliza neno hili linavyomalizwa. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa. Kumbe kuna ushahidi wapendwa. Kumbe kuna ushahidi kwenye mahakama ya Mungu. Mahakama hii iliyoletwa jangwani, vipo vitabu. Angalau tutavisoma vitatu jioni ya leo. Kitabu cha kwanza, Ufunuo 20 mstari wa 12. Ufunuo 20 mstari wa 12 inakitambulisha kitabu cha kwanza. 20:12. Neno linasema, nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa. Na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawa sawa na matendo yao. Kitabu namba 1 kinaitwa kitabu cha uzima. Eti kwenye kitabu hiki cha uzima wanaoingizwa majina yao kwenye kitabu cha uzima ni wote waliowahi kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wale wote zaidi ya 2,000 ambao wamebatizwa toka mikutano hii, habari njema ni kwamba tayari majina yenu yamo kwenye kitabu cha uzima. Wale wote ambao wanamwamini Kristo, tayari majina yenu, jina lako liko kwenye kitabu cha uzima. Na wale watakaofanya uamuzi jioni ya leo kumkubali Kristo, wito unapotolewa, pita hapa mbele, ukinyanyua tu mguu wako na kwenda, jina lako linaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Jioni ya leo kuna watu majina yao yataandikwa kwenye kitabu cha uzima. Kipo kitabu kinaitwa kitabu cha uzima, na kitabu hiki ni maarufu sana, maana kimeelezwa katika mafungu mengi ya Biblia. Na Ufunuo 21 mstari wa 27, Ufunuo 21 mstari wa 27 anasema eti watakaoingia katika mji wa Mungu, watakaoingia katika mji wa Mungu ni wale tu ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima. Kwa hivyo jioni ya leo jina lako likiandikwa katika kitabu cha uzima, pyup, una tiketi ya kuingia kwenye mji wa Mungu. Haleluya! Wote wanaomkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, majina yao yanaandikwa kwenye kitabu cha uzima na wana tiketi ya kuingia kwenye mji wa Mungu. Lakini katika kitabu hiki Yesu aliwaambia wanafunzi wake katika Luka 10:20, msifurahi kwa vile mapepo yamewatii, msikubali kwa vile miujiza imefanyika, furahini kwa vile majina yenu yameandikwa kwenye kitabu.
Na Danieli 12 mstari wa kwanza anasema watakaookolewa ni wale ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima. Ukweli ni kwamba Paulo kwenye Wafilipi 4 mstari wa 3 hata anataja watu kwamba fulani na fulani na fulani ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima. Hebu subiri kidogo. Kwa hiyo yakiandikwa hivi huwa yanakaa huko milele na milele? Hapana. Hapana. Yakiandikwa hayakai milele na milele, maana Mungu halazimishi. Kuna watu baada ya majina yao kuandikwa wakaishi maisha kana kwamba wanamwambia Mungu, mimi toa, liondoe langu, sitaki liendelee kukaa huko kwenye kitabu. Halazimishi. Na Mungu alimwambia Musa katika kitabu kile cha Kutoka 32, Kutoka sura ile ya 32, tusome mstari wa 32, 32 mstari wa 32. Neno linasema, Musa anamwambia Mungu, walakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo unifute na kusii katika kitabu chako ulichoandika. Sikiliza jibu la Mungu. Mungu anaongea na Musa, sikiliza jibu la Mungu. Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Ha, kumbe huwa yanafutwa. Na hii sio dhambi ya mara moja. Mtu yeyote anayeendelea kutenda dhambi, amekataa, ameamua kumwacha Mungu, eti ndilo jina linaondolewa. Na Ufunuo ile sura ya 20 mstari wa 15, Ufunuo 20 mstari wa 15, na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, kama jina lako limeondolewa, haliko kwenye kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Kama jina halikuonekana, alitupwa katika ziwa la moto. Kitabu cha kwanza, kitabu cha uzima. Na jioni ya leo ukikubali, jina lako litaandikwa. Lakini kuna kitabu kingine ambacho kimeelezewa katika kitabu cha Malaki sura ya 3. Ninakipenda hiki kitabu, na hiki ni kitabu kingine, Malaki sura ile ya 3, tusome pamoja mstari wa 16. Malaki 3:16. Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza. Wamcha Bwana wanaongea, Bwana akasikiliza. Sikiliza kilichofuata, akasikia. Oh, kuna kusikiliza na kusikia. Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Kuna kitabu kingine kinaitwa kitabu cha ukumbusho. Eti kwenye kitabu hiki cha ukumbusho matendo matakatifu ya watakatifu yameandikwa humo ndani. Kila wema, kila tabasamu, kila ukweli, kila msaada, kila salamu ya upendo, maneno ya imani, matendo ya upendo, yote yameandikwa kwenye kitabu kile. Msichoke kutenda mema, watumishi ya Mungu. Kumbe yanaandikwa mema yote tunayoyafanya, kumbe yanaandikwa. Usichoke. Hata kama wanadamu hawatakusifu, hata kama wanadamu hawatakushukuru, yameandikwa kwenye kitabu cha ukumbusho cha mbinguni. Usichoke kutenda mema. Kila tendo la uaminifu, kila kujinyima, kila kuumia, kila mateso na huzuni ambayo unaipata kwa ajili ya Kristo, Imeandikwa kwenye kitabu cha kumbukumbu. Lakini kipo kitabu cha tatu. Tusiingie humo, sio kizuri. Kitabu cha mauti, kitabu cha dhambi. Mhubiri sura ya 12 mstari wa 4. Hicho kitabu tuachane nacho hicho, tusijitahidi usiingie humo kwenye hicho kitabu. Mhubiri 12 mstari wa 14, kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Yale makusudi ya siri ya moyo. Ulitaka kumfanyia kitu fulani ndugu yako, kikabounce, kimeandikwa. Hata kama hukufanya, lakini ulikusudia moyoni, misukumo mibaya ya moyo, jina lako litaandikwa, na mbele ya jina lako makusudi yote maovu uliyoyakusudia moyoni yanaandikwa, tena yanaandikwa kwa usahihi wa kutisha. Kila neno baya lililosemwa, kila tendo la ubinafsi, kila wajibu ambao haukutimizwa, kila dhambi ya siri uliifanya peke yako, hakuna aliyekuona, mpendwa, inaandikwa. Maonyo kutoka mbinguni yaliyoletwa ukayakataa yanaandikwa. Kila wito uliokuita wewe ukasema la, inaandikwa. Magulilo Mwakalonge, tarehe 22 mwezi Mei 2024, wito ulitolewa kwake akakataa, inaandikwa kwa usahihi wa kutisha. Kila fursa iliyopotezwa, kila fursa ambayo haikuboreshwa, kila mvuto ambao ulileta matokeo mabaya, mvuto mbaya. Huenda hata hujaongea, umevaa nguo ya aibu, na hiyo nguo ikaleta mvuto mbaya kwa aliyekutazama. Imeandikwa, fulani bin fulani tarehe hii alivaa vibaya akaweka mvuto mbaya kwa ndugu fulani. Imeandikwa. Sio lazima uongee, hata ule mvuto tu umeandikwa. Tena anayeandika, wapendwa, ni malaika asiyekosea. Yakishaandikwa yanaenda hukumuni. Ufunuo sura ya 14. Yakishaandikwa yanaenda hukumuni. Ufunuo sura ya 14 mstari ule wa 6 na wa 7. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu, mcheni Mungu, muogopeni Mungu, mcheni Mungu, muheshimuni Mungu, mcheni Mungu na kumtukuza. Kwa nini? Kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Tayari wapendwa, kumbe mahakama imeanza kazi. Sio kwamba itakuja, mahakama imeanza kazi, inaendelea. Vitabu hivyo vinafunguliwa, hata tulivyokaa sasa tunavyoongea, mahakama inaendelea. Watu wengi wanasema siku ya hukumu, tutaona siku hiyo atakapokuja, tutajiteteaga, hata tusikia, hamna shida, hata tuelewa, tutajieleza, mambo ni kuongea. Hapana, atakapokuja mara ya pili, Ufunuo sura ya 22 mstari wa 12, hakuna kuongea. Atakapokuja mara ya pili kwenye Ufunuo 22 mstari wa 12, anasema tazama naja upesi. Anapokuja naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Kujitetea ni leo. Kujitetea sio atakapokuja. Kujitetea ni leo, kabla hujaenda kulala usiku. Kajitetee rafiki, maana mahakama tayari iko kwenye kazi. Atakapokuja anakuja na ujira wake. Ukianza kujieleza sasa, mwanangu, mbona ungeniambia mwaka jana? Hii tulishalimaliza. Mbona tulishalimaliza hili? Sasa mimi nimekuja tu na mabahasha na maboksi yaliyotengenezwa kwenye gift paper nzuri kumlipa kila mtu sawa sawa na kazi yake. Hukumu hii inayoendelea sasa inaitwa hukumu ya upelelezi. Lakini atakapokuja mara ya pili ataleta hukumu ya adhabu. Atakapokuja mara ya pili, Ufunuo sura ya 20, analeta hukumu ya adhabu, mstari wa 14 na 15. Hukumu ya adhabu, Ufunuo 20 mstari wa 14 hadi 15, mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Anapokuja mara ya pili, anakuja sasa na hukumu ya utekelezaji, hukumu ya adhabu. Sasa pasta, mbona hubiri la leo linatisha? Mambo ya hukumu hukumu yanatisha. Sisi hatuna haja ya kuogopa. Sisi hatuna haja ya kuogopa kwa sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza ameisema Yakobo katika kitabu kile cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 12. Sisi hatuna haja ya kuogopa. Yakobo sura ya 2 mstari wa 12 anasema, semeni nanyi, semeni, semeni ninyi na kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru. Ukiendelea mstari ule wa 13, hukumu haina huruma kwa asiyeona huruma, huruma hujitukuza juu ya hukumu. Na sisi tulijifunza sheria ya Mungu, ndio maana hatuna haja ya kuogopa, kwa sababu standard ya hukumu itakuwa amri za Mungu. Na sisi tulijifunza tayari kwamba alisema usiue, hujaua, huna haja ya kuogopa. Alisema usiibe, hujaiba, huna haja ya kuogopa. Eti kitakacho kutumika kwenye hukumu ni amri za Mungu. Alisema usiwe na miungu mingine, huna. Alisema usijifanyie sanamu ya kuchonga, hufanyi. Alisema ikumbuke siku ya Sabato, umeikumbuka. Alisema waheshimu baba yako na mama yako, umewaheshimu. Mpendwa, huna haja ya kuogopa. Lakini sababu ya pili ni Yohana wa kwanza 2 mstari wa kwanza, ambayo nayo tuliisoma. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza, watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Hatuna haja ya kuogopa, tunaye mwombezi, tunaye mtetezi. Na huyu mtetezi amesema kwenye Ufunuo 3 mstari wa 5, huyu mtetezi amesema Ufunuo sura ya 3 mstari wa 5, mtetezi huyu amesema hivi, yeye ashindaye atavikwa vivyo kuvaa mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, sitalifuta kamwe. Nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika zake. Wapendwa, siri ya kushinda katika kesi hii ni kumkubali Kristo, kumkiri yeye awe wakili wetu.
Amesema tukimkubali awe wakili wetu, jina lako litakapoitwa Mariam Yusufu, utasimama pale mbele ya hukumu. Hauna haki yako, maana wewe ni mchafu, ni mdhambi. Na vitabu vinapofunguliwa wanaanza kuuliza maswali. Bwana Yesu atasimama, atakuja karibu nawe, atasema, Baba, unakumbuka Kahama event? Ndiyo. Mariam Yusufu alinikiri mbele za watu, na mimi niko hapa kusimama kwa niaba yake. Naomba damu yangu, damu yangu, ile adhabu niliyoibeba imweke huru, maana nilimlipia deni lake. Mariamu anavalishwa vazi jeupe na anatoka hukumuni akiruka, akifurahi, maana mtetezi wake amemtetea. Jioni ya leo tumepewa nafasi ya kumkubali Yesu, kumkiri awe mtetezi wetu. Je, ungependa kumkiri jioni ya leo? Simama, simama pamoja nami. Kwa nini uteseke hukumuni? Haya yote, vitisho vyote vya hukumu haviwezi kukupata. Ungependa kumfanya Yesu awe wakili wako pale kwenye kituo, simama. Pale nyumbani, simama, awe mtetezi wako. Na unajua anataka leo umkiri hadharani. Na yawezekana hujawahi kubatizwa, hujajitoa, au ulipoteza ushirika wako. Jioni ya leo anasema, mwanangu, jitoe tena, usione aibu, tembea, njoo hapa mbele, unikiri mbele za watu, mimi niwe advocate wako, mimi niwe mtetezi wako, mimi niwe muombezi wako. Tembea, njoo hapa mbele, jitoe, jitoe leo kubatizwa, kumkubali awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jioni ya leo kuna nafasi tena yako mpendwa, wewe mmoja, wewe mmoja, tembea, tembea tu, njoo hapa mbele, tembea, njoo hapa mbele. Tunamuhitaji Yesu, tunamuhitaji sana, tunamuhitaji awe mtetezi wetu. Bwana akubariki. Njoo, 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 njoo. Huwezi kusimama peke yako. Kwenye vituo njoo, pale nyumbani njoo. Ni wewe, ni wewe peke yako. Bwana anakuita. Tuna haja naye, tuna haja naye, tunamuhitaji. Hatuwezi kusimama hukumuni peke yetu, tuna haja naye. Endelea kuja hapa mbele. Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Njoo, njoo, njoo. Nina haja nawe, kaa nami na maonjo haya. Njoo mpendwa, sogea, njoo tu, njoo, njoo, msindikize, njoo naye mpaka hapa mbele, usimwache peke yake. Kule vituoni, njoo, njoo rafiki, mwambie Yesu nakuhitaji. Kwenye hukumu hii siwezi peke yangu, siwezi.
Mahakama inaendelea sasa hivi, na mahakama hii inaanza na walio lala mauti, inakuja kwetu tulio hai. Hatujui ni jina la nani limefikiwa, sijui ni langu, sijui ni lako. Litakaposomwa, mkiri Kristo leo, usione aibu, mkiri mbele za watu. Piga hatua, piga hatua, njoo mbele, njoo mbele. Tulioko nje, njoo mbele kwenye vituo tunapoimba beti la mwisho. Njoo, njoo mpendwa, usione aibu. Binti njoo, kijana njoo, mzee njoo, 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 usiogope, usiogope. Jicho la mtu hakuna aliyekufia. Aliyekufia ndiye anayekuita jioni ya leo. Tunaimba beti la mwisho, piga hatua, njoo mbele, usiogope. Nina haja nawe, mweza yote, mweza ayote, ni wako kabisa, ni wako kabisa, siku zote, siku zote. Bwana Yesu ninakuhitaji, vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Endelea kuja, endelea kupenya, njoo tu. Endelea kuja hata tunapoenda kuomba, njoo, ni wewe tunakusubiri, njoo. Njoo, njoo mpendwa, njoo, Yesu anakusubiri. Hata nitakapokuwa nikiomba, njoo. Baba wa mbinguni, ni muda mgumu, ni pambano. Unapambana kwenye moyo wa mwanadamu ili umuokoe. Adui yule naye anapambana ili ampoteze. Tumesimama tunaomba Baba, uwe wakili wetu kwenye hukumu, uwe mwombezi wetu. Tumekiri mbele ya umati huu kwa kusimama. Okay, tuna wewe, tupokee. Wabariki washindi hawa waliopiga hatua kuja mbele ya ile screen kwenye kituo kile, mbele ya lile kanisa, mbele ya kile kituo. Wabariki, wapokee, wape amani ya kwamba majina yao jioni ya leo yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Wabariki sana Bwana, wape furaha ya kwamba umewapokea, na jioni ya leo ikawe njema kwao. Wape njozi za mbinguni, wape maono ya mpango mtakatifu ulio nao kwa ajili yao. Wabariki, tupe jioni njema, turudishe tena hapa kesho katika jina la Yesu, amen.